Karibu kwenye hii video. Kwenye hii episode tutaongelea jinsi ya kumtambua mteja wako. Kama una biashara mtandaoni, inabidi utambue kwamba mteja wako ni mtu ambaye inabidi umtambue, yani umuelewe mteja kabla hata yeye hajajua kama unamfahamu vizuri, kwa sababu mteja anavyokuja kununua anataka anunue kwa mtu subconsciously, kichwani mwake anataka anunue kwa mtu ambaye anamuelewa vizuri, anaelewa changamoto zake. Okay? Sio kwamba pia mteja eti atakuja kuuliza unanielewa vizuri, hapana. Lakini ili pia na wewe umuuzie kiurahisi, ili upate trust ya yule mteja, kwa sababu ukienda kununua kitu kutoka mtandaoni, trust ile trust kwamba ile imani yako, ile trust kwamba okay, hichi kitu huyu mtu nampatia pesa na hii najua hii pesa nayompatia yeye kwa hii pesa atanisaidia kunitatua changamoto zangu. Ile ni trust. Ile ni kwamba nimekuamini sana wewe, nimekuamini sana. Sasa ili tuongeze trust na sisi kutoka kwa wateja wetu watuamini vizuri, lazima wale wateja tuwaelewe kwanza. Sasa najua unajiuliza, yaani nimuelewe kwanza mteja? Kuna njia. Ndio kitu tunachokiongelea kwenye hii video. Okay? Ndio kitu tunachokiongelea kwenye hii video. Na ngoja nikupe mfano kwanza kabla hatuja dive in. Okay? Sasa tu assume wewe ni fundi cherehani. Okay? Kama wewe ni fundi cherehani, natoa mfano, najua wewe sio fundi cherehani au pia wewe ni fundi cherehani. Lakini tuseme wewe ni fundi cherehani. Unatoa huduma ya kushona nguo au suti kwa ajili ya maharusi. Okay? Unawaza maharusi ni wanakuwa na ni watu wa aina gani? Wanakuwa na changamoto gani pale ambapo kabla ya harusi? Wanakuwa na saikolojia ya aina gani? Mtu ambaye anakaribia kufunga ndoa, au mtu ambaye anaenda kwenye ile harusi yake ile, au mtu ambaye anataka kwenda kwenye harusi ya mtu. Kwa sababu hao ndio tuseme ndio watu wawili wanaenda kwenye harusi au watu ambao wanaenda kuoa. Ehe, safi sana. Kwa hiyo huyo mteja wako ni mtu wa aina gani? Inabidi ukae ujiulize, okay? Huyu mteja anapenda nini? Anapenda suti yake ikaeje? Anapenda material ya aina gani? Na kwa nini ananunua suti? Anataka rangi gani? Na yani hivyo vitu vyote vitu viko kwa mteja. Mteja yeye mwenyewe hizo taarifa ndio inabidi atupatie. Sasa kwa kuwa ni vigumu sana kumtafuta mteja, kumwambia atuelezee kuhusu jinsi yeye alivyo, kuna mbinu ambazo sisi kama wafanyabiashara tunaweza tukafanya kumuelewa vizuri mteja wetu ili tuweze kumserve better, ili tuweze kumletea ile huduma yetu vizuri. Okay? Usipofanya hivyo, utaleta huduma yako mtandaoni, of course, utatangaza, utalipia matangazo, lakini quality ya wateja utakaopata sio ile quality unayoitaka. Lakini pia wale wateja hawatakuja kuwa wateja wa forever. Kumbuka tulisema tunataka wateja ambao watakuwa wateja wetu kwa muda mrefu, kwa sababu lengo letu ni kuongeza customer lifetime value. Tunataka mteja wetu tuwe naye kwa muda mrefu sana. Okay? Na hayo mahesabu tutaongelea siku nyingine, lakini leo nataka uelewe hivyo kwamba lengo letu ni kwamba tunamuelewa mteja zaidi, ili mteja tukimuelewa zaidi tuweze kuwa naye kwa muda mrefu. Okay? Now naomba tu dive in kwenye hii video. Kama utapenda hii video, tafadhali like hii video, subscribe kwenye hii channel, share hii video na mtu mwingine ambaye unahisi kwamba itamsaidia. Okay, kama ni mfanyabiashara, kama ni mtu ambaye sijui labda ana degree anataka aanzishe biashara mtandaoni, au ana biashara mtandaoni, au ana sijui, share na mtu ambaye unahisi atafurahia hii video. Okay? Now, kwanza tumuelewe huyu mteja wako ni nani? Mteja wako ni yule mtu ambaye tumeintend kumuuzia bidhaa yetu. Yule mtu ambaye ile bidhaa tuliyoileta tunataka tumuuzie yeye. Yule ndo target audience tunamuita. Hata kama bado hajui, hata kama yeye bado hajui kuhusu hii bidhaa tunayoiuza au hii huduma tuliyoileta, bado huyo mtu ni target audience yetu. Kumbuka kama unaangalia hii course in order, mwanzoni kabisa kwenye episode ya kwanza tuliongelea kwamba wateja tuna makundi matatu ya wateja ambao hawajanunua bado. Makundi matatu. Tuna wateja wa baridi ambao hawajui chochote, yaani ni wako huko mbali hawajui chochote kuhusu brand yetu au biashara yetu. Wateja wa pili ni wateja ambao ni wa moto moto kidogo. Sasa hawa wateja wa joto, hawa safi, ni wateja ambao wanaelewa kuhusu bidhaa tunayoiuza lakini bado hawajaamua kununua, si ndio? Okay.
Tuna hilo kundi la wateja. Kundi la mwisho la wateja ni kundi la wateja wa moto. Hawa wateja wanataka kununua bidhaa, wanajua kabisa kwamba sisi ndio tunauza na wanataka kununua bidhaa yetu, wanataka kununua na wana pesa ya kununua. Kwa hiyo tukifanya kuwepo na urahisi wa hawa wateja kununua, watanunua. Sasa lengo letu tunapotengeneza biashara mtandaoni, tunataka tuwatoe wateja kwenye ile kundi la wateja wasiotujua sisi, wateja wa baridi, kuwa wateja wa moto. Okay? Na usipofanya hivi utatangaza sana, utatangaza sana na itakuwa ngumu, kwa sababu wale wateja wa baridi ni wateja ambao hawakujui. Ukija vibaya watahisi kwamba wewe ni tapeli. Ukija vibaya hawatokuamini. Ukija vibaya hawato move kidogo kidogo kutoka kwenye ile process ya kuwa wateja ambao hawajui kuhusu bidhaa yako kuwa wateja ambao wanataka wanunue. Sasa wakishanunua, lengo letu ni kutaka hao wateja wawe wateja wetu wa muda mrefu, ambayo hiyo ni project tofauti. Lakini leo ndo tunachoongelea, tumuelewe kwanza yule mteja ambaye tunataka tumlenge. Tumlenge yule mteja. Mteja wetu yuko wapi yule pale? Okay. Kwa hiyo tukishamuelewa mteja vizuri, ndio lengo letu tunalofanya. Ndio lengo letu. Kwenye hii video nitakufundisha strategy za kufanya kumuelewa mteja wako, kumtambua mteja wako, kujua huyu mteja ni mtu wa aina gani na kadha, vitu kadha wa kadha, vitu vyote ambavyo unahitaji tutaviongelea kwenye hii video. Kwa hiyo karibu kwenye hii episode ya leo. Mimi jina langu naitwa Elius Kamuhangire, ni mtaalamu wa masoko, ni msanii, ni mcheshi, lakini sijui ni nini, lakini ndio maana niko hapa. Okay? Sasa kupitia Zilim, in case ukiwa unahitaji msaada zaidi wa hivi vitu vyote tutakavyoviongelea, kupitia Zilim tunaweza tukakusaidia wewe kumtambua vizuri mteja wako. Kama utakuwa hii process unaifanya mwenyewe, then hivi ndivyo utakavyofanya. Okay? Now, jinsi ya kutambua mteja wako. Jinsi ya kutambua mteja wako. Cha kwanza, ukiwa unamtambua mteja wako, angalia wateja ambao wapo tayari. Unapata wateja wa aina gani sasa hivi? Okay? Hem, nielezee kwenye comments. Siku hizi unapata wateja wa aina gani? Yaani watu ambao wananunua bidhaa yako ni watu wana umri gani? Ni watu ambao ni wa aina gani? Yaani kwako wewe kichwa chako kinakwambia ni watu wa aina gani? Okay? Sasa kama umeshauza bidhaa tayari, ushawahi kuuza bidhaa, wewe una bahati kwa sababu unabidi uangalie, okay, niliyemuuzia ni mtu wa aina gani na kwa nini alinunua? Okay? Sasa inabidi uangalie vitu ambavyo ni common. Common kwamba mteja wa kwanza alinunua ni ana umri fulani, anaonekana ni mama. Okay, ni mama, ana umri fulani. Mteja wa pili naye amekuja ni mama, naye ana umri kama ule ule. Mteja wa tatu, okay, huyu ni mbaba, lakini ni mbaba. Okay? Yaani kwa hiyo ina maana kila ndani ya wateja wangu watatu mmoja ni mbaba, yaani kati ya wateja watatu mmoja ni mbaba. Ina maana hapo asilimia kama 60 au 70 ni wamama. Hiyo inamaanisha kwamba asilimia kubwa ya wateja wako ni wamama. Kwa hiyo hizo taarifa hizo data, hizo taarifa zitakusaidia kupata hizo kama data kujua, okay. Kwa hiyo tukitengeneza matangazo au content baadaye tunajua ni mtu wa aina gani. Lakini tutaangalia, okay. Sasa hivi tunaangalia wateja tulionao. Kwa hiyo tutaangalia kila kitu kuhusu wateja wetu wa sasa hivi. Kama kuna wateja ambao tunawauzia bidhaa na hawa wateja ni wafanyabiashara au ni wana changamoto fulani. Kwa mfano wewe kama una leta biashara yako labda ni daktari, unataka usaidie Watanzania wenye changamoto ya nguvu za kiume kwa mfano. Hii tumeiona sana. Utaangalia, okay, ni watu wa aina gani sasa hivi wanakuja? Je, ni wanaume ambao ni wana miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Wakija wanaulizia nini? Changamoto yao ni nini? Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kwanza kuelewa wateja wako. Okay? Cha kwanza hicho. Sababu hiyo taarifa itatusaidia kujua, okay, kwa hiyo ina maana kuna asilimia kubwa sana kwamba mteja wa aina hii ambaye yupo kule kwingine, ambaye ni wa baridi, ambaye hajui chochote kuhusu sisi, na naye akielewa kwamba hii bidhaa ipo atainunua. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndio utamuelewa mteja wako. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, tunafanya customer research. Tunaenda huko nje tunafanya utafiti kuelewa wateja wetu. Sasa hii itafanya kazi sasa kama vile kama haujaanza. Okay? Now, nimefanya customer research nyingi mpaka sasa hivi na nataka nikuelezee kwamba ni rahisi sana kufanya. So, tutakachokifanya, tunaweza tukatengeneza survey. Tukatengeneza survey kujua, okay, hii survey Ni wateja gani wamejaza, na kati ya hao wateja tumepata data gani, na hizi data zinatuelezea taarifa gani. Ile survey ni kama tunapata ka sample fulani. Sample tena hatuhitaji watu wengi. Kwa hiyo ili tutengeneze biashara yetu, ile survey yetu inabidi iwe imeshiba kweli kweli, au tuweze kutumia taarifa tutakazozipata kutumia ile survey yetu kumuelewa mteja wetu. Okay? Hiyo ya tatu, ya pili. Njia ya tatu ni kutengeneza customer persona au kutengeneza picha ya mteja wetu mmoja. Yaani ili kundi la wateja wetu tuwachukulie kama ni mteja mmoja, afu tutengeneze taarifa ya huyu mteja mmoja ambaye ni yupo ndani ya hili kundi la wateja wetu. Okay? Kwa mfano tumeshajua okay, tunauza. Sasa hii inaweza ikafanya kazi kama ndo kwanza unaanza pia biashara au umefanya utafiti ushajua wateja wako. Sasa unakaa chini unasema okay, mimi watu naowauzia hii biashara yangu na watu naowauzia labda ni wamama wenye miaka 35 mpaka 40. Okay? Cha kwanza, kwa hiyo unajua huyu mama tuseme tumuite Rebecca. So, jina huyu mama ni Rebecca, ana miaka kati ya 35 mpaka 40, anaishi labda Dar, ana kwa hizo taarifa zote, anaamini vitu fulani, ana mtoto hana mtoto, anapendelea kwenda wapi, anatumia mtandao gani wa simu. Hiyo vitu vyote tutavi list, tutatengeneza document moja. Hiyo document tunaita persona ya huyu mteja. Hiyo document ni muhimu sana kwa sababu ikitokea kwa mfano tunataka tuuze biashara. Hivi unajua unaweza ukauza biashara. Ikitokea tunataka tuuze biashara au tumajiri mtu mwingine, huyu mtu mwingine afanye kazi kadha wa kadha ambazo tunazifanya kwenye hii kampuni yetu. Huyu mteja hatajiuliza hivi mteja wa aina gani? Ataenda kwenye ile customer persona atajua okay, huyu ni mteja wetu tunaye deal naye. Okay? Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha vya kujua. Sasa njia ya nne, ngoja ni share screen hapa na wewe ili nikuoneshe hii customer persona. Okay? All right. Okay. Now, hii hapa ni sample ya customer persona. Okay? Sasa kwa mfano unaweza kuangalia tuna background ya huyu mtu. Huyu mtu aina gani? Hii sample nimetoa Google by the way. Ukienda pale kwa Google customer persona utazipata. Sasa customer tutaangalia okay, huyu ni mtu kwao Massachusetts, anamiliki paka wawili, cats sijui nini. Anaendesha minivan. Unaona ni mama. Anataka nyumba kubwa. Sasa umeona sample customer persona ya mtu ambaye ni home buyer. Kwa hiyo ina maana hii imeangalia specific kwa mtu ambaye anataka kununua nyumba. Sasa mtu anataka kununua nyumba, tuseme nyumbani kwao, tuseme ni Massachusetts, ana paka wawili. Hiyo inamuongezea chances za kweli kwenda kununua nyumba kwa sababu kwanza ana paka wawili, ana minivan, alafu wanasema ni second time home buyer, kwamba alishia kununua nyumba kabla ya hapo. Okay? Lakini pia anataka nyumba ambayo ni kubwa zaidi. Identifiers ni yuko active kwenye social media na anatumia email, lakini pia ana expect fair amount of customer service. Okay? Sasa this excites me because hii inakufanya ujue kabisa kwamba ni efforts kiasi gani inabidi niweke ili kumridhisha huyu mteja. Kwa sababu anachotaka tu ni nyumba. Lakini wewe unataka ukija kumuuzia kitu, unataka ajisikie kweli kwamba yani huyu nikipata mtu mwingine anayetaka kununua nyumba na mrifaa kwa huyu mfanyabiashara. Yaani nikitaka kununua nyumba nyingine nitamtafuta huyu mtu. Kwa sababu lengo letu ni tunataka mteja akishanunua, tunataka awe mteja wa kudumu ili tukitaka kuuza tena tumtumie huyu mteja huyu huyu. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya kumuuzia mteja yule yule ambaye ushamuuziaga ni ndogo kuliko gharama ya kupata wateja wapya. Hilo nataka ulikumbuke vizuri. Okay? Kwa hiyo utaangalia goals, anataka nini, utaangalia umri, tutaangalia mitandao anayotumia, challenge zake na vitu kama hizo. Okay? Sasa hiyo ndo customer persona. Hiyo ndo customer persona. Okay? Na kitu kingine muhimu cha kutambua ni kwamba tunabidi tumuelewe competitors wetu, competitor wetu. Competitor wetu ni mtu wa aina gani? Anafanya nini? Okay? Competitor wetu ni mtu ambaye anafanya kama jinsi ambavyo tunafanya sisi.
Mtu ambaye ana target watu kama ambao tuna target sisi. Kama ni nyumba, kama wewe ni daktari unasaidia watu labda magonjwa ya akili, labda wewe ni mwanasaikolojia. Okay? Kama wewe ni mwanasaikolojia unaangalia, okay, mtu mwingine ambaye naye ni mwanasaikolojia ni psychotherapist. Okay? Na nimesema hivi kwa sababu pia niko interested kwenye psychology. Kama wewe ni mwanasaikolojia una target watu wa aina gani? Mwanasaikolojia kama wewe anapata wateja wa aina gani? Na hao wateja wana changamoto gani? Sasa ili ufanye hivyo unaangalia wateja wana competitors wako wana target watu wa aina gani, wanafanya nini na wateja wao wanasemaje, unaangalia hao wateja. Sasa kuna vitu vingine vingi vya kuingia humo ndani ambavyo tunaweza tukafanya pamoja au nikakushauri zaidi, lakini ujue ndio inavyobidi ufanye, okay? Kwa hiyo kuelewa competitor wako kutakupa insight kidogo za kujua kwamba okay, mimi siwezi kwenda mbali na kitu ambacho wanafanya competitors wangu. Labda kama competitor wako, which baadaye tutaongelea namna ya kumchambua competitor kwenye video inayofuata. Lakini actually ndo episode inayofuata tutaongelea jinsi ya kumchambua competitor wako. Lakini ujue kabisa hiyo ndo njia ya kuwatambua wateja wako kwamba competitor wako kama ameshafanya kazi zaidi yako, kuna vitu fulani, kuna vitu ashafanya zaidi. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kujifunza kutoka kwake bila hata yeye kujua. Sasa tukishamaliza competitor wako, tunaenda tunamchambua, tunaangalia psychographics za wateja wako. Tunaangalia what psychographics. Hizi psychographics, by the way, psychographics ni vitu kama imani, vitu ambavyo viko humu ndani ya kichwa cha mteja wetu. Anaamini nini? Anapenda nini? Vitu gani vinamkwaza? Okay? Vitu kama values zake, attitudes zake, vitu anavyopenda kwenda. Kama kwa mfano umeona hapa yule huyu sample yetu kwenye yule home buyer, yeye anachokifanya ni kati ya vitu anavyoviamini ni kwamba yeye ngoja nikuoneshe hapa. Ngoja nikuoneshe hapa. Ngoja nikupe mfano. Anasema okay. Wanasema kwamba huyu mtu ana desire upsize ya nyumba yake, anataka nyumba kubwa. Okay? Kwanza huyu ni mtu ambaye anaona kabisa pale alipo hapatoshi, anataka aende kwenye next level. Kwa sababu ukienda kwa mtu ambaye hana mpango wa kununua nyumba na unataka umuuzie huyo mtu, itakuwa changamoto kama ana nyumba tayari. Okay? Kwa hiyo kama kwa hawa wana target second time home buyer, mtu ambaye anataka anunue nyumba nzuri zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vitakusaidia sana kuchambua. Tukishampata mteja tunamchambua. Je, huyu ni mteja ambaye ni mteja wetu? Hata kama anataka anunue. Hata kama sometimes unakuta anataka anunue, lakini labda hana pesa ya kutosha. Hana pesa ya kutosha, lakini si let's say, ngoja nitafute namna ya kuiweka vizuri. Okay? Yani ukimtarget mteja ambaye yupo nje ya ile customer persona yako, okay? Yule mteja hupaswi kuhangaika naye kama hatonunua. Ndio yani ndio ujumbe nao nataka nikuletee siku ya leo. Kwamba kama tukishatengeneza customer persona, tushamuelewa mteja wetu vizuri ni mtu wa aina gani, piga huwa garagaza. Hata kama mtu yupo nje ya kundi letu na anatamani kweli kununua, ila labda changamoto ni pesa, huyu mtu hatuwezi tukashusha bei kwa ajili yake. Lakini mteja ambaye ni wa kundi letu, as long as tunamuelewa vizuri, bei au huduma au gharama ya kitu tunachokiuza haitakuwa issue. Ikiwa issue, tutajua namna ya kumitigate au tutajua namna ya kuruka hizo objection zake wakati tunamuuzia. Okay? Kwa hiyo ili tuweze, lazima tumuelewe vizuri imani zake, mtu ni mtu wa aina gani na nini, tumuelewe zaidi to that level. Okay? Kwa hiyo Hapa nimeandika kwa Kiingereza, nataka nikusomee. Nasema kwamba along with demographics information, consider psychographics of your potential customer. Okay? Hii inahusisha vitu kama values, interest, lifestyles, maisha anayoishi. Okay? Sasa hizi psychographic information zinakuwaga more predictive, zina predict ununuaji wa mteja kuliko hata demographics. Yaani unaweza ukasema mimi nataka niuzie kwa watu wenye umri wa miaka fulani mpaka miaka fulani. Sawa? Au walio sehemu fulani mpaka wanaoishi eneo fulani, wanaoongea lugha fulani. Unaweza ukawa umefocus kwenye hivyo vitu, afu mtu mwingine akafocus kwenye lifestyle za mtu. Vitu interest za huyu mtu, vitu anavyopenda kufanya, maeneo anayopenda kwenda, vitu ambavyo viko humu zaidi kuliko jinsi mtu alivyo, kwa sababu psychographics ni external projections za mtu, vitu anavyosema, vitu data ambazo hazibadiliki kuhusu mtu, kama location aliyopo, umri wake, haviwezi kubadilika sasa hivi. Okay, labda abadilishe. Lakini psychographics ni interest ambazo mtu yuko nazo yeye mwenyewe, vipo humu ndani. Okay? Kwa hiyo psychographics, actually psychographics ndo hazibadilikagi sana. Psychographics, demographics zinaweza zikabadilika, umri utabadilika. Yeah. Kwa hiyo tutaangalia psychographics za huyu mteja na namna ya kuelewa hizi psychographics za huyu mteja. Kuna maswali ambayo unabidi uyajibu kuhusu huyo mteja wako. Inabidi uyajibu kuhusu huyo mteja wako, uyaelewe, majibu uwe nayo kichwani. Okay? Sasa hapa nataka tuongelee tumia analytical tools. Okay? Analytical tools ni kama zipi? Tuna vitu vinaitwa customer relationship management systems. Tutaziongelea baadaye. Lakini customer relationship management systems ni mifumo ambayo ipo ambayo inasaidia sisi kuelewa uhusiano tunaoweza kupima uhusiano tunaotengeneza kati yetu sisi na wateja wetu. Either kuanzia kwa kule mteja ambapo hatujui mpaka mteja anayekuja kuwa loyal customer wetu au ambapo ni loyal customer wetu mpaka forever yani. So, kuna vitu tunafanya hivi along the way kwa kutumia mifumo ya customer relationship management systems. Okay? Sasa hizi customer relationship management system zinatupa data fulani ambazo zile data tukiziangalia na kuzisoma na kuzielewa zinatuelewa jinsi ya kuenenda na kumhudumia huyu mteja wetu. Okay? Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia Facebook, Instagram na nini zitakuonesha zile data za kuhusu wateja wako na tunazitumia zile pia kutarget wateja zaidi. Lakini pia kitu muhimu cha kufanya pia hapa ni kuzi refine over time, kuangalia kwamba okay, kila kadri muda unavyoenda mteja wetu anabadilika hivi au anapenda kitu fulani, tunamsikiliza huyo mteja wetu. Okay? Kwa sababu kumuelewa mteja wetu sio kitendo cha mara moja, sio tu tumemuelewa mteja leo basi ndio imeishia hapo. Lazima tuendelee kumsikiliza mteja wetu. Sasa hii kitu nataka uione kama mchezo, kama game. Kwa sababu ukiona kama game ndio kwako itafanya kazi, ndio biashara itakapoenda. Ukitaka wateja wakuhurumie, kwa sababu wewe unafanya uko kwenye mchezo wewe na wateja. Wateja wanakukwepa, wewe unawatafuta. Sasa ili uwaweze hao wateja lazima uone okay, wateja wangu wanapenda nini na niwabadilishie nini ili uzidi kuwauzia. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyofanya. Hivi ndivyo utakavyofanya kumuelewa mteja wako, na kama una swali niwekee hapa. Lakini sasa nimekutengenezea hii template ambayo unaweza ukaijibu hii template. Ukiijaza itatuelezea zaidi mteja wetu atafanya ana nanili vipi. Yeah. Kwa hiyo ukihitaji hii unaweza ukajiunga kwenye nanili kwenye program. Then the next thing tunafanya ni tunamuongelea competitor, okay? Tunamuongelea competitor. Kwa hiyo kwenye video inayofuata au kama unafanya haya mafunzo kwa order ambayo inafuatana, then hii ndo tunayoongelea kwenye video inayofuata. Lakini hivyo ndio unavyomuelewa mteja wako, okay? Kwa sababu the more unavyomuelewa mteja wako vizuri, ndivyo inakuwa rahisi wewe kumsaidia huyo mteja. Okay? Kwa hiyo kama unataka templates ambayo itakusaidia kujibu maswali ya yule mteja, then kuna link itakuwa kwenye description pale, unaweza ukajiunga kwenye program, au ukihitaji kama mimi ndo nitakuwa consultant wako. Nimekonyeza vizuri? Kama mimi ndo nitakuwa consultant wako, then tutatumia hizi data pamoja na templates kwa ajili ya biashara yako na kurefine kupata wateja wako Na vitu kama hivyo, kwa sababu the more unavyoelewa wateja wako, the more unaelewa hata ni bidhaa gani unaweza ukaleta ukawauzia. Okay? In case hujui. Kwa sababu nikupa mfano wa hii biashara, iko wapi biashara yetu? Okay? Nikupa mfano wa biashara yetu iko wapi? Okay. Nikupa mfano wa hii biashara. Okay? Huyu ni mteja wangu. Huyu mteja wangu yeye sasa hivi hii na screenshot ilikuwa na followers 40,000. Sasa hivi na followers 44,000, ina maana amepata followers 2,000 extra. Amepata followers 2,000 extra ndani ya muda mfupi huu. Sasa hiyo inawezekana kama anaelewa wateja wake vizuri, na maana wateja wake anawaelewa kiasi kwamba wana resonate naye. Okay? So that's what you do. That's what you do throughout this. So usikose the next one, na kwenye next one hiyo tutamwongelea competitor na namna ya kumchambua competitor wako ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusu biashara yako. Okay? Sasa naomba ulike hii video. Naomba unifanyie favor, ulike hii video, usubscribe kwenye hii YouTube channel, alafu uulize swali kwenye comments ili nijue kabisa kwamba hivi vitu vina make sense. Kama vi make sense, niache nikazie masomo. Nikazie, ni focus, niache ni deal na wateja wangu, niache kutafuta wafanya biashara kama wewe au watu kama wewe wenye mpango wa kuanzisha biashara ili tupate na tutengeneze biashara kubwa kwa ajili yako mtandaoni. Okay? Sababu hiyo ndio lengo la Zilim, ndio lengo langu mimi. Nataka wewe utengeneze biashara kubwa, ila mimi na wewe tushirikiane kutengeneza hiyo biashara kubwa, ili kama tunasaidia watu tuweze kuwasaidia vizuri, tuweze kuwasaidia kwa urahisi. Okay? Kwa hiyo nashukuru sana. Kama unahitaji kujiunga kwenye program, link itakuwa kwenye description, nitakutumia taarifa zaidi. Au kama ukijifunza mpaka mwisho wa course hii, then nitakuelezea mwisho wa course namna ya kujiunga. Okay? Nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Share na mtu jamani, au nasemaje? Haya.